Kwa hiyo tambua haya mambo, jitambue. Na mwisho nilisema jifunze kuwa peke yako. Nilisema juzi sio mpweke, peke yako. Nitatoa mafungu matatu na maana muda umekwisha. Moja, Adamu. Mungu alipomuumba Adamu akampa kazi bustanini. Adamu alikuwa busy naming the animals, cultivating the garden, yuko busy anailima bustani na kuitunza na kutoa jina kwa manyama. Hivi mnajua wazo la kupewa mke halikuwa la Adamu, lilikuwa la Mungu. Mungu ndiye alisema si vema huyu mtu akae nani? Hakuwa na maombi, Baba sasa umefika wakati, umri wangu Baba, muda umepita ni mrefu sana Baba, nijalie nipate wa kufanana naye. Oh Baba, majaribu yamekuwa ni mengi. Toka hapa na maombi yako ya uchuro. Adamu anatuambia alikuwa busy anajikativate yeye mwenyewe mpaka Mungu alipomwangalia akasema namtengenezea chombo yake. Haleluya. Kwa hiyo akamtengenezea chombo ya kufanana naye, akamletea. Adamu anaponyanyuka anasema the right time, right moment. Huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, ataitwa mwanamke. Wewe huyo bebi wako kuna saa unamuona kama mtoza ushuru. Kwa nini? Ukimuona tu unaona kama wadai mikopo wa benki wamekuja kukusanya, au wa TRA wanapita kwenye maduka, unajizatiti na kadhalika. Kwa nini? Si uling'ang'ana? Jifunze kwanza kuwa peke yako. Bwana asifiwe. Jitosheleze kwanza wewe mwenyewe, hakikisha umejitosheleza. Sijasema kuwa mpweke, jifunze kuwa peke yako, maana kwenye mahusiano ya ndoa na familia hauingii kwenda kudimandi, unaingia kwenda kutoa. Sasa angalia raha iliyopo mwanaume na mwanamke ambao wamejitosheleza, kila mmoja amejiandaa kumhudumia mwenzake. Ni raha nyie. Lakini leo hii wadada ni omba omba. Yaani na nyie wa mama wa Kizota mlio kuna vibinti vyenu ni viomba omba. Ndio vinafanyika. Unakuta ni kadada kako mwaka wa pili lakini ni kajane sugu. Kameachika na mwaka wa tatu waliopita, kameachika na wafamasi, kameachika na anayesoma business, kameachika na huyu, kana makovu ya ujane kumuliko hata mama wa miaka 80. Unakuta kijana anatembea amelegea legea tu, ni mgane. Ni mgane huyu, ana uzoefu wa ugane. Ameachika mara 6 na huyu wa 7 aliye naye sio wa kwake. Sasa wewe unafikiri huyu pastor utahubiri hapa nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Huyu anakwenda kwa nguvu za bebi na bebi anamkamua. Ajitoi. Ni kagane, yani kana uzoefu wa ugane. Na huyu mkimwita kwenye darasa anatoa semina. Unamwona tu anayumba, anayumba. Mungu kijana wa Mungu hajara, sio amekula, ila ameshamalizwa. Vidada vimempukutisha. Bumu lote lililopita ana machungu ya bumu lililopita, alihonga Samsung Note 5, Tecno sijui ngapi ngapi. Bumu lote haelewi limeenda wapi, na sasa anaingia mwaka wa 3 na vyote vimemnawa na vinamngonga. Yule ukitaka kumlia bumu lake fanyie tu hivi, anakupa lote. Unaona kanajipikapo tena kafaatu. John mambo. Ah, poa tu. Wewe una mpoa. Hivi unakaaga wapi John? Ah, mimi nakaa hapo chini tu hapo. Unakaribishaga wageni kweli wewe? Ah, karibu tu. Mimi kwangu hamna noma. Ukifika pale sikanaelewa ameshapewa kodi. Akifika pale kana kupikia pikia, kana kupetipeti na nini, unamwaga tena zingine. Ili mwakani uje ulalamike. Ukiona mtu anasema hawa dada wa siku hizi hamna kitu, huyu ni mgane sugu. Maana ameshawajaribu. Wewe eti hawa wakaka wote, wakaka wa siku hizi wote, sio waaminifu. Nani alikwambia wajaribu wote? Yaani kuna watu hapa tukiwaambia waandike CV ya mahusiano, anaomba booklet ya pili. Anaomba ya pili. Ai, pastor ulisema booklet. Na kadhalika. Learn to be alone. Bwana unabii. Mkifika mezani, haya fungua Mathayo 4 mstari wa 6, mnakula mnashiba.
Jifunze kuwa peke yako na ujitosheleze. Wadada, tunaelewana vizuri? Ukijifunza kuwa peke yako, kuna wapumbavu na wapunguza. Niwaulize swali. Hivi tuliomo hapa, wangapi wana uwezo wa kwenda kumtongoza Wema Sepetu? Mwenyekiti wangu wa kanda, ujitutumue hapa na mkoti wako wa mtumba. Dada, unaanzia wapi? Yeye anashuka kwenye renji, wewe unashuka kwenye TZ11. Unapiga mihuri chini. Huwezi. Sasa mdada, kadi unavyojikativeti unajipandishia thamani. Yaani mbumbumbu yoyote hawezi kuja kukwanza. Wajinga hawakosekanagi. Hawakosekanagi. Kutesti kila zali. Ila utakuwa kuna level fulani ukifika, tai, tutajifunza somo la siku moja. Tai ni aina ya ndege ambaye anaruka juu kuliko ndege wote. Na hata kuruka kwake juu, Kiingereza kinatumia neno to soar, not to fly. Eagle soars, not fly. Anaenda juu sana. Unadhani akiwa kule juu anaonana na nani? Tai wenzie. Maana akienda kule mwewe, hewa ya kule hawezi kuimudu, anakufa, anadondoka. Na ndio maana dada, kijana anaweza akajikakamua. Nitoe hiki kisa. Zamani hizo. Zamani zile wadada walikuwaga wanakataa kabisa vijana hawana hela. Nipo rafiki yangu mmoja pastor. Tukasema sasa huyu mdada tunampataje? Alikuwa amemaliza chuo kikuu. Wajuba tuko pale, sema huyu tunachukua huyu. Tulichofanya, mimi nilikuwa nimemaliza shughuli fulani. Wakati huo nilikuwa nauzauza pamba, hela zipo. Nilikuwa na operation ya pamba, wale wa Usumani wanaelewa. Hela ipo, ghetto liko vizuri. Unajua pastor, tulifanya hilo zali tena tukiwa pale chuoni kwa Ndekeja. Talisema hiyo siku nyingine, ila alituangusha. Tukamwachia chance la kuongea, akaanza kuongea ujinga. Sasa tulichofanya, tukakubaliana, tukaandaa ghetto, tukashare chumba na sebule, tukahamishia vitu vyetu mle. Yule dada alipokuja akaona vitu, akaona jamaa anajielewa. Alikuwa ni mchapakazi tu jamaa, alikuwa na kibanda kake fulani. And so wakakubali kuoana. Walipokubali kuoana wakati wameenda honeymoon, tukazama ndani, tukavunja mlango, tukachukua vitu vyetu, kila mtu akatawanyika. Waliporudi jamaa akasema, mama tumeibiwa. Tumeibiwa. Na ila tulishaomba Mungu atusamee. Na bahati nzuri ile familia ni wachungaji mpaka leo. Na wanapendana. Na hiyo story tulishawahi kuisema mbele ya yule dada na tulicheka tukafurahi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona struggle zinapofanyika ni namna hiyo. Kwa hiyo epuka matapeli. Kuna mwingine anaenda kwa wiko kale kaunyama kako ulivyokapigilia siku ya Alhamisi, hebu nitoe mwana. Anazima suruali ya kuja kukutishia. Unafika pale kumbe ni ya kuazima maskini ya Mungu. Geto amegongea. Na hamna watu wanazimanaga mageto kama wanaume. Ni mwanangu sana huyu. Mimi siwezi kumtupa, damu yangu huyu. Sisi wanaume, damu yangu kabisa huyu. Simwangushi. Unaenda unapewa geto, ukiingia mle ametundika na nanili zake, unaona huyu ni kweli namuona gezi amevaa. Imekula kwako. Tumia akili. Wadada ninawashauri, hakikisha unaji-upgrade. Bwana asifiwe. Tafuta kitu cha kufanya, jihudumie, usiombaomba. Kuna saa itafika kwenye maisha utakuwa na mume ambaye anatamani kuhudumiwa na wewe. Siku moja umsaidie kitu. Wewe unajisikia vizuri nyewe wanaume. Sio kila siku umekaa, yani upo upo tu. Na unajua ukiwa huna hela, hata t-shirt la kunyonyeshea ni lile ambalo ulipewa na CCM kwenye kampeni zake. Yani unakuta hata katoto kananyonya pastor. Unakuta yani limeandikwa hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Maana ndilo rahisi kutolea nyonyo. Huna muda, maana kazi huna, hukujizoelesha kufanya kazi na kujijenga. Upo upo. Na wakaka sikizeni niwaambie, hawa ni wazuri sasa hivi kwa kuwa wanaoga asubuhi kuja kwenye kipindi. Saa itafika na hawa wanakuaga wasafi na wanazifu kulingana na mahali walipo. Yuko nyumbani anawaza sasa hapa anatafuta la moja kwa moja. Nilikanzu tu wa kama mliona mkanda wa Yesu, lile la Yesu alilokuwa anatesewa lile. Lile anatembea moto, yani utafikiri mwili wenyewe ulishaisha, kwa hiyo linapepesuka tu lenyewe pa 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 pa, linanuka moshi, akikupita hivi unasema Mungu wa mbinguni na kadhalika.
Sasa hawa amebarikiwa hoteli ni sasa nikivaa sindiria inabana. Kwa utamchukia, utamuona hafai. Lakini akiwa amejishughulisha, ana mahali pa kunane asubuhi, hata wewe unamfurahia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo learn to be alone. Tafuta kitu cha kufanya. Mpiga hodi msimuone yuko busy hapa na sabuni zake, mnamuonaona tu. Maana yake akifika kule, huyu amezoea kupambana. Huko hapa kijana, huna hata kijiwe cha kuuza mahindi. Kanuni ya cash flow inasemaje? Hakikisha unapofikisha miaka kuanzia 22 una kitu kinachokuingizia hata shilingi 20 per day. Yaani hakikisha siku haipiti bila kuingiza hata shilingi 10. Cultivate yourself, jitengeneze kuwa mtu wa fulani. Baadaye utakuwa na vitoto vinataka nguo. Ndio wale akizaa vitoto hatanguli hatatembei navyo, anavitanguliza tu tuwaini kabisa. Maana ukiviangalia vyote vimeneja na elimu havina. Waini kwa mama yenu. Na vilivyo kufanana kichwa. Haukwepi. Kwa hiyo learn to be alone. Jifunze wewe ni nani. Hiyo ni kanuni ya jifunze wewe ni nani. Jifunze kujitosheleza peke yako na ujitambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivyo utapunguzia huyu baba au huyu binti kilio na majuto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuombe.